Tena mara nyingine ndani ya 044 TV Kenya, hapa ndio kuna habari, taarifa kemkem ya kisiasa. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Kuna video moja nataka niwawekee ili mjue ya kwamba watu wamechoka. Hii ni kisa ambayo imefanyika kule Ol Kalou, kule Nyandarua. Na hii kisa imefanyika kwa sababu many Kenya wamechoka na hii serikali. Na imebidi rais haone na macho yake kwa sababu halitaka kama rais wetu Jamhuri wa Kenya kwamba Wakenya wamesema pa. Kuna baadhi ya viongozi, Mheshimiwa Rais, hata kama unatembea nao tunakuheshimu kama rais, lakini wao lazima tuwasomee mbele yako ili wajue kwamba sisi na wao tumefuatana nao kabisa. Tazama hii video.
Ichung'wah, leader wa majority katika bunge la kitaifa.
Rais, Mheshimiwa Rais, mimi akaide mwere horai niĩ ndigambaga hawa watu wa Kwale, Mheshimiwa Rais, wamesema hii affordable housing iko hapa, ile mawe yote inajengwa hapo, ikiwekwa kabro ipewe hawa vijana wa affordable housing. Rĩu mũnene, niĩ nĩ niĩ ũrĩa ũteragwo na ũrĩa twauga gũkũ Karau na Nyandarua yothe gũtirĩ mũndũ ũkwenderio guoya, na niĩ ndiendagĩrio guoya, nĩguo kana tiguo?
Kimani Ichung'wah. Kimani Ichung'wah ni jamaa ambayo kila kuchao akisimama huwa na kejeli wa Kikuyu. Hapo ndio shida ambayo yenye iko. Unajua Mheshimiwa Kimani Ichung'wah ni mtu ambaye tabia yake ni tabia ya kudharau watu wao. Na anadharau watu wao kwa sababu kuna mchusi huwa anapokea kutoka kwenye serikali kuu. Aswa mchusi ambayo Mheshimiwa Kimani Ichung'wah huwa anapokea ni mchusi ya minority leader. Kimani Ichung'wah kuna kisa kimoja walifanya mwaka jana, yeye na mbunge mmoja ambaye anaitwa Kagombe. Hawa jamaa walifanya kisa ambayo kuna Mkikuyu yote ambaye amewahi fanya kama ni mbunge. Kimani Ichung'wah na huyu mbunge Kagombe. Hakuna jinsi hata kama wewe ndio uko kwa serikali kiasi gani uchukue bastola yako, ufyetulie watu na upige wengine mguu kwa ajili ya mambo ya kisiasa, na ni nyinyi ambao mnazungumza lugha moja kwa sababu wananchi walimkataa wao. Na hii ndio jambo ambayo inafanya jamii ya Milima Kenya, haswa jamii ya Wakikuyu wanakataa mambo ya Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Na hii ni ishara tosha kwa watu kama Kimani Ichung'wah, kwa sababu watu wanataka haki yao. Watu hawataki kudanganywa na kublackmailiwa na mambo asiyefanyika. Number 1, Kimani Ichung'wah yale ambayo anafanya, anafurushwa ama anasomewa na mate kwa sababu Kimani Ichung'wah amedharau sana viongozi wale wakongwe ambao ni Wakikuyu. Kimani Ichung'wah amesikiza mara mingi akisema kwamba hata hiyo TV zenu ambayo inafanya inakejeli serikali zetu hatuta watch wala hatutaangalia, ikishindikana tutafunga. Kimani Ichung'wah amekuwa na hulka ya kupigana TV kama Inooro. Kimani Ichung'wah amekuwa na hulka ya kupigana kama Kameme FM, Kameme TV. Na swa mara mingi unaona ya kwamba siku hizi Kimani Ichung'wah haendi hata Citizen kwa sababu kuna siku moja alikasirika akasema kwamba sitakuja katika kwenye hii runinga yenu kwa sababu hii runinga yenu haitusaidii, inatukejeli. Kwa sababu Kimani Ichung'wah alikuwa anataka blackmail wakati wanafanya makosa ili wanahabari wakubaliana na waseme kwamba wanafanya ukweli. So people like Kimani Ichung'wah ndio watu ambao wanaharibia serikali hii image kwa sababu walipoingia ndani wakaona ya kwamba wamefika mbinguni. So wananchi wanabweka, wananchi wanateseka, lakini Kimani Ichung'wah anasema ya kwamba bado mtateseka. Namba 2, Kimani Ichung'wah amesikika akisema ya kwamba wao watatumia mbinu yote kama serikali kunyang'anya wale walionyang'anya wengine shamba, ambalo ni jambo ambalo wengi hawajachukua kama hivi hivi. Kwa sababu Kimani Ichung'wah anasema ya kwamba kama mtaki William Ruto mtasupport, mupende msipende, na mkikataa tutawalazimisha. So kuna kuna vitu ambalo ukikaa chini usikize Kimani Ichung'wah ni jambo ambayo jamii kutoka Milima Kenya wanaona kwamba wanadharauliwa na Kimani Ichung'wah.
Na hii nataka niweke wazi kwa sababu gani? Kimani Ichung'wah ndio watu ambao wamechimbua kina Ndindi Nyoro. Kimani Ichung'wah ndio watu ambao walikuwa wanachimbua Mheshimiwa Rigathi Gachagua. But ukweli ya mambo ya kwamba Rigathi Gachagua ako na mkono sana Milima Kenya. Hiyo ni ukweli ya mambo kulingana na siasa ya kisasa. Namba 2, Mheshimiwa Ndindi Nyoro ako na usemi kwa sababu yale ambayo anafanya ni watu wengi wamekubaliana naye ya kwamba yeye ni kiongozi ambaye anazungumza machache lakini anatenda mengi kushinda Kimani Ichung'wah. So kuna watu katika kwenye ushirika ya hii ya William Ruto, hii ina sako ya William Ruto ambalo wengi wananing'inia koti ya Mheshimiwa Rais, lakini kule ground hawatakikani. Kuna siku kimoja pia Kimani Ichung'wah alihusika vurugu moja kwa moja mbele ya Mheshimiwa Ruto kule Kiambu kabla Gachagua hafurishwe. Kimani Ichung'wah, governor Wamatangi, Kimani Ichung'wah, women rep ya Kiambu, wote walihusika kwenye vita, wote walikuwa wanadai ya kwamba Kimani Ichung'wah na women rep walihusika na njama moja ya kumtimua gavana wa Kiambu. So hizo ndio jambo ambayo inamfanya Kimani Ichung'wah hakuna mtu anamtaka Milima Kenya. Aswa, hebu angalia hata magavana wote ambao wanafanya Milima Kenya, hakuna mtu anatengamana na Mheshimiwa Kimani Ichung'wah kwa sababu tabia yake. Kimani Ichung'wah ndio watu ambao walikuwa wanadharau Uhuru Kenyatta. So since Mheshimiwa Riggy G hadondolewe katika kwenye serikali, watu wengi wamekimbilia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. So wakati Kimani Ichung'wah anang'ang'ania William Ruto kama rais, yeye kama Kimani Ichung'wah uhusiano wake na jamii yake kama Milima Kenya haipo. Kwa sababu viongozi wote ambao wanatoka Milima Kenya, from Meru uende na kura, kuna mtu anakubali mambo ya Kimani Ichung'wah. Kwa sababu Kimani Ichung'wah wakati watu wanasema kwamba sisi tumechoka, yeye anasema shida yenu, mpende msipende, sisi tutakuwa kwa serikali, na mkitaa tokeni kwa serikali muende kabisa, na sisi tutakuwa hapa, na mkicheza tutawashika kwa sababu sisi ndio serikali. So Kimani Ichung'wah tabia yake, mazungumzo yake na dhana yake ndio anamfanya leo hii watu wanamkataa. Na bado kwa sababu anajua kwamba rais atamalizia Kiambu, inaenda kukua mbaya zaidi kwa Kimani Ichung'wah kwa sababu tabia na yale mazungumzo wake. Unajua in a few days ama this year hatujaona Kimani Ichung'wah akisunguka Milima Kenya jinsi alikuwa anasunguka, kwa sababu watu wa Milima Kenya wamemjua. Watu wa Milima Kenya walisema kwamba afadhali tumsikize Rais William Ruto, lakini Kimani Ichung'wah hatutamsikiza, ya kwamba wakati ni sasa. Kuna watu kwa William Ruto ambalo itakuwa ngumu sana wao kumsaidia William Ruto. Na hii ziara William Ruto ameendelesha kwa sababu anataka kujua katika kwenye hii ina sako yangu ni nani anaweza kunisaidia na nani anisaidii, lakini anadanganya. So Kimani Ichung'wah kuna safari refu sana ndani ya serikali ya William Ruto, kwa sababu anytime anatetemwa kwa sababu hana ground. Kimani Ichung'wah na Muthoni wa Muchomba ukilinganisha, Rais William Ruto anaweza shikilia Muthoni Muchomba kwa sababu Muthoni Muchomba akona ground na kuna msimamo na anazungumza kauli ya mwananchi. So hao ndio watu ambao Mheshimiwa Ruto anataka, watu ambao wako na wananchi. So Kimani Ichung'wah yenye mtu hana watu ni rahisi sana kubanduliwa na kureplaciwa na Muthoni wa Muchomba, kwa sababu wa Muchomba anazungumza akili yake, wa Muchomba anafanya kazi, na wa Muchomba haendi no pepo kama wa Muchomba. Anafanya kazi kulingana na wale wananchi wa Githunguri constituency wanataka. Kimani Ichung'wah tulikuonya lakini haukuonyeka. Sasa wakati ni wako wa kulia, usije ukasema kwamba tukukuonya. Tulikuonya sisi lakini inaenda kukupata. Usilie, lakini ni yale ambayo yale uliyopanda ndio unavuna leo. Ukipanda mawele, tarajia mawele. Ukipanda ngano, tarajia kuvuna ngano. Ukipanda mchele, tarajia kuvuna mchele. Kwa sababu hizi ndio some goons. Mimi nasema goons kwa sababu watu hawajapona since Kimani Ichung'wah walete vurugu kule Kiambu, na ilikuwa ni jambo la kufungua soko ama ni jambo la kujenga soko. So hapo ndipo watu wanauliza, kama nyinyi wako serikali, why mnakuwa na siri ya kutupiga sisi kama wajamii yenu? Langu jina ni Mjukuu, hii ni 044 TV. Hapa nikufahamishe mengi ambayo imefanyika ndani na nje ya ulingo wa kisiasa Kenya.